Maneno huwa yana sumu kama ya nyoka inayoua polepole ndani kwa ndani. Kwa neno lolote lile linalosemwa ambalo limetokana na upinzani wa kipepo, limetokana na hila, halijatokana na mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika hilo neno ndani yake huwa limebeba sumu ya nyoka inayoua polepole ndani kwa ndani. Kama nilivyokueleza, akikutamkia neno mtumishi wa Mungu, lile neno huwa limebeba mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu ndani yake ya kukufuatilia na kukufanikisha ndani kwa ndani. Akikutamkia neno mtumishi wa Mungu, lile neno linakuwa limebeba mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukufanikisha ndani kwa ndani. Kwa ghafla tu unashangaa kila unachofanya kinafanikiwa, kwa sababu mtumishi wa Mungu amekutamkia neno lenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Nakumbuka tulivyofunga ndoa na mke wangu, ile siku ya harusi yetu tulizindua kitabu. Kitabu kinaitwa Roho Mtakatifu katika ndoa. Hichi hapa ninacho hapa madhabahuni kwetu, hichi hapa kinaitwa Roho Mtakatifu katika Ndoa. Kwa wale wanaonitazama, tulizindua hichi kitabu ile siku ya harusi yetu. Kama ukitaka kukipata, kina mafundisho mazuri sana, utawasiliana nasi kwa namba zetu unazoziona hapo, tutakupatia. Kinapatikana kwa bei rahisi sana. Sasa tulifungia ndoa Dar es Salaam kwa sababu ndio nyumbani wazazi wanakoishi kwa kipindi hicho. Baada ya pale tukarudi Arusha ambako sasa ndio mimi ninaishi, na tukasema ndio yatakuwa makazi yetu ya familia na mke wangu. Tukaenda parokiani kwetu kwenda kuzungumza na baba padri kwamba tumerudi na kusalimiana naye na mambo mengine hapa na pale. Tulipofika pale pia tukamwambia baba tumezindua na kitabu chetu hichi hapa. Nakumbuka yule baba tuliyemkuta pale, yule baba paroko msaidizi, alituambia kwamba ninyi bila shaka ni wanandoa, mnafanana. Hapo hata mwezi hatuna, akatuambia mnafanana. Kama mlivyokuja hapa mmefuatana, hebu mfuatane siku zote hivyo hivyo, msiachane. Kila mnapoenda mfuatane, kila mnapoenda mfuatane. Ndiyo maneno ambayo alitutamkia yule baba, alitutamkia namna hiyo kwamba kila mnapoenda muhakikishe mnafuatana, muhakikishe mnafuatana. Tangu siku hiyo, kila tulipo na mke wangu kimetengenezeka kitu cha kutembea pamoja. Tunatembea pamoja kwenye kila kitu, tunafuatana kwenye kila kitu, na tumekuwa tukiona matokeo makubwa. Kwa muda mfupi tulioishi, Mungu ametutumia kufanya mambo mengi sana ambayo siwezi kukueleza yote kwa ajili ya nafasi. Siku Mungu akitupa nafasi tutaelezana, ila kiufupi ni kwamba tumeona mengi. Sasa nisikilize polepole. Haya mengi ambayo tumetembea na mke wangu pamoja yametokana na baraka tuliyotamkiwa na yule padre kwamba kama mlivyokuja hapa muambatane hivi hivi, mfuatane siku zote. Alitamka neno kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Lile neno liliachilia mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu ndani yetu, likaweka mbegu ya kuhakikisha linazaa kitu cha kufuatana kwenye maisha yetu. Vuta picha, hujatamkiwa neno na mtumishi wa Mungu, umeingia tu kwenye ndoa, umetamkiwa na mganga wa kienyeji, au umetamkiwa na mchawi, au umetamkiwa na mtu tu ambaye ndani yake ana nia mbaya na wewe. Nisikilize, changamoto ya neno linapotamkwa dhidi yako, haijalishi umelisikia au haujalisikia, ili mradi tu limetamkwa kwa majina yako, lina uhalali wa kukufuatilia. Nasema hivi, changamoto ya maneno. Neno likitamkwa dhidi yako, haijalishi umelisikia au haujalisikia, cha msingi tu limetamkwa kwa majina yako, lina uhalali kwenye ulimwengu wa roho kukufuatilia. Na ndiyo maana mtoto anapozaliwa Mtu anaweza akatamka maneno mabaya dhidi ya huyo mtoto. Siku huyo mtu akienda kumsalimia yule mzazi, akimshika mtoto, unashangaa mtoto analia. Unashangaa mtoto analia. Watu wanasema, kwa nini fulani alipomshika mtoto, mtoto amelia? Kumbe huyo mtu alitamkaga maneno mabaya juu ya huyo mtoto, aidha akiwa tumboni kwenye ujauzito au akiwa tu yuko huko nyumbani hospitalini na mama yake. Vuta picha, mtoto hasikii, hajitambui, hana hata miezi, lakini amelia. Kwa nini? Kwa sababu lilitamkwa neno kwa majina yake, kwa uhusika wake, na ndiyo maana limetengeneza uhalali kwenye ulimwengu wa roho. Pointi ya msingi ni nini? Pointi ya msingi ni kwamba likitamkwa neno na mtu mwenye hila na wewe, linaacha mbegu mbaya, kama ambavyo likitamkwa neno na mtumishi linaacha mbegu nzuri, au likitamkwa neno na mtu mwenye nia nzuri linaacha mbegu nzuri, na ndivyo likitamkwa neno na mtu ambaye ndani yake amebeba uovu, amebeba hila, linaacha sumu, na ile sumu inabaki kitafuna maisha yako pole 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 pole. Mchwa wanapovamia kwenye eneo, wanaweza wakawa wanakula ule mti polepole ndani kwa ndani. Unashangaa siku moja unauegemea hivi huo mti unavunjika. Kum. Unashangaa mbona huu mti ulikuwa umesimama, tumeegemea umekatika. Ukichunguza hivi unaona ungaunga. Ukiona ungaunga, watu wazoefu wanakuambia mchwa walikuwa walishaula ndani kwa ndani. Ndivyo ambavyo vita ya maneno ilivyo. Sumu ya neno inapoingia ndani yako inakuua polepole bila we kujua kama unauliwa. Unakuja tu kujishtukia umeanguka ghafla. Na siku hizi vifo vya watu kuanguka ghafla vimekuwa vingi sana. Unasikia tu watu wanakwambia aliamka mzima, akaja ofisini mzima, akaondoka nyumbani kwake mzima, ila ghafla alianguka, hakuinuka tena. Presha ilipanda. Watu wengi sana siku hizi wamekufa kwa ndani, wametafunwa ndani kwa ndani, na ndio maana wanaanguka ghafla na kufa, na madaktari wanasema ni presha. Ila nisikilize, nyuma ya hiyo presha kunakuwa kuna maneno ambayo yanamtafuna huyo mtu huku ndani bila yeye kujua. Kuna sumu inakuwa inamtafuna huku ndani bila yeye kujua. Acha tufanye Bible study, kuna kitu upate. Tufanye kila kitabu cha Warumi ile sura ya 3 ule mstari wa 13 hadi wa 14, kuna kitu kizuri pale. Warumi sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Warumi sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14 inasema namna hii: koo lao ni kaburi wazi. Kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Mbona Biblia inavyosema kwamba koo lao ni kaburi wazi, ndimi zao zina sumu ya fira iko kwenye midomo yao. Kwa wakitamka neno wanaacha sumu ya fira. Fira ni aina ya nyoka mkali sana. Fira ni aina ya nyoka mkali sana, na ndio maana kwenye Biblia ya Kiingereza hapa kwenye eneo analosema sumu ya fira anasema poison of serpent, au kwingine anasema serpent's poison, serpent's poison au poison of serpent. Serpent ni nyoka, poison ni sumu. Kwa anaposema poison of serpent au serpent's poison anamaanisha sumu ya nyoka. Kwenye Kiswahili ndio anasema sumu ya fira. Kuna wakati tunabidi tusome na lugha mbalimbali ili tupate maana kamili. Kwa wapendwa, hii sumu ya fira inapotamkwa kwenda kwa mtu, neno linapotamkwa haliendi kama sumu, linaenda kama neno, afu linaacha sumu kwenye kinywa cha huyo mtu. Na anasema vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Kuna baadhi ya watu huwa wana tabia ya kulaani watu. Anatamka neno tu, anakulaani. Kuna watu wengi sana wana tabia za kulaani. Akifanywa tu kosa kidogo analaani, akifanywa eneo kidogo analaani. Mpendwa, hujawahi kuona unatamkiwa neno linaacha maumivu makali kwenye moyo wako kupita maelezo?
Jua umeachiwa sumu. Hujawahi kuona umesikia kwamba fulani alikusema wewe ni kitu fulani, na umekaa tu unasikia fulani alisema eti wewe ni kitu fulani. Gapo hapo hali yako inabadilika, unaanza kuwaza kinyume, unapandisha hasira, una paniki, au unasikia kukata tamaa, unasikia kuhuzunika. Jua tayari sumu imeingizwa ndani yako kupitia hayo maneno. Twende polepole, tutaelewana. Au kuna wakati unaweza ukakaa hauna amani, umekaa tu hauna amani, afu unakutana na watu kadhaa wanakuambia hivi, unajua jana fulani alikuwa anakusema vibaya eti wewe moja mbili tatu. Unakaa kusema afu ndio maana jana nilishinda sina amani. Kumbe kwa sababu kuna mtu alikuwa ananisema. Ina maana muda huo alipokuwa anakusema ile sumu ilisafiri mpaka ndani yako. Si alikusema kwa uhusika wako, tayari pale pale ile sumu ina uhalali wa kukushambulia. Si kama tuko sawa sawa, kanisa la Mungu ali hai. Na watu wengi wamezuiliwa kwenye maisha yao na maneno ya sumu. Kuna watu ambao maisha yao yamewekewa zuio kwa sababu hii sumu ya maneno huwa ina tabia ya kuweka zuio. Na ndio maana kuna watu kwenye maeneo fulani fulani ya maisha yao, ilipoenezwa sumu juu yao, yalipoenezwa maneno mabaya juu yao, yale maneno yameacha sumu kwenye hayo maeneo, na ile sumu imewafungia kibali kwenye hayo maeneo. Wako watu wengi sana wamefungiwa kibali kwenye maeneo fulani fulani kwa sababu ya sumu ya lile neno. Nakumbuka kuna mahala fulani niliwahi kufanya kazi kwa uaminifu sana, kwa uaminifu sana. Na baadaye kidogo pakatokea maneno maneno ya kunichafua, nikaacha kazi kwenye hilo eneo. Ghafla nikashangaa kila kitu kwenye hilo eneo kinakuwa kigumu kwangu. Wakanifungia kibali cha kuingia kwenye hilo eneo na sina kosa hapo. Wakanifungia kusalimiana na watu wa hilo eneo na sina kosa. Nikashangaa kila nikilazimisha kuwa kwenye hilo eneo linatokea ugomvi, unatokea ugomvi. Kila nikilazimisha kuwa kwenye hilo eneo unatokea ugomvi. Au hata mimi nisipolazimisha, watu wa hilo eneo yoyote yule, maana si kila mtu kwenye eneo fulani anaweza akakuona we ni mbaya. Wale wanaoniona mimi ni mtu mzuri kwao, watakapolazimisha kuwa karibu yangu wanapata madhara. Kwa nini? Kwa sababu kuna sumu mbaya imeshasemwa juu yangu kwenye hilo eneo. Huu ni ushuhuda wa kweli kabisa nakupa. Kwa ikatokea kitu cha ajabu sana kwenye hilo eneo. Nakumbuka hata kuna mtu mmoja naye akaacha kazi kwenye hilo eneo kwa ajili ya kuathiriwa na ile sumu ya maneno niliyochafuliwa mimi. Na nikikaa kufikiria, sina kosa nililofanya, sijala mali ya mtu, sijaiba, sijafanya ubaya wowote, ila tu kuna watu wamekaa wakanitungia maneno kwa sababu zao binafsi, wakanichafua, na ile sumu imeenea pale ikanifungia kibali. Angalia kilichotokea. Wale watu muda wao ukaisha, wakaondoka, wakaja mabosi wapya. Wale mabosi wapya walivyokuja, tukawa tunafahamiana nao tu kikawaida. Baadaye na wao wakanifungia mawasiliano na mimi, wakawa hawanitaki. Nikilazimisha kuwasogelea inatokea ugomvi, au mtu wa upande wao akilazimisha kunisogelea inatokea ugomvi. Na huo ugomvi mimi sijautengeneza, wakati mwingine hata wao hawajautengeneza, ila tu inatokea automatically. Baadaye ikabidi kile kitu kikanisumbua sana ndani yangu kwamba kwa nini mimi kwenye hili eneo moja mbili tatu. Nikakaa kuomba. Tulivyokuwa tukiombea mara kwa mara na watu fulani fulani, Roho Mtakatifu akaja kunionyesha kuna mtu anaongea kwenye hilo eneo, na kile anachokiongea kinaruka kama nyoka, kinaacha uchafu, hivyo watu wananiona mimi ni mchafu. Kwa Roho wa Mungu akaniambia huyu ndiye amekuchafua pale, kwa sababu maneno yake ni sumu. Kwa ukitaka upate kibali tena kwenye eneo lile, acha kupambana na watu, sijui fulani njoo tupatanishe na hawa watu, jitukae vikao tuombane msamaha, sijui. Na wakati mwingine unajua hujakosea, lakini inakubidi uitishe kikao cha kuombana msamaha, kwa sababu tu kama Mkristo unatafuta amani. Hauna makosa ndiyo, lakini inakubidi ujishushe, maana unatafuta amani.
Na nilijaribu vikao na vikao kuitisha na wale watu nikisema labda nimewakosea mahali, lakini sipati nafasi. Kwanza wakubali kukaa kikao na mimi, na hata ilipotokea wakikaa kikao na mimi hawataki makubaliano yale tunayoweka ya kusameana, wanaendelea kuniona mimi ni mtu wa ajabu. Kwa wapendwa, nilipambana na kupambana na amani haikupatikana, mpaka Roho wa Mungu aliponionyesha yule nyoka, nikagundua kumbe kuna sumu. Kwa kumbe dawa ni kuacha kukalishana vikao, ni kuondoa sumu ya nyoka. Wapendwa mlioko hapa, kuna watu ghafla tu mlikimbiwa, ghafla tu mlitengwa, ghafla tu mlipata kesi, ghafla tu ulipoteza kibali kwenye jambo fulani, ulipoteza kibali kwenye eneo fulani, na kila unapojaribu kufiti unashindwa kufiti. Nisikilize, hiyo vita siyo ya kimwili, ni ya kiroho. Kuna watu Mungu anaongea nao hapa. Hiyo vita ni ya kiroho. Mimi Mungu alinionyesha. Oh, Mungu akusaidie na wewe, amekuletea hili somo na amenipa kibali nikupe ushuhuda, kwa sababu anataka ufumbuliwe macho, ugundue hicho kilichokukwamisha ni sumu ya nyoka. Ni sumu ya nyoka. Ni maneno yameacha sumu. Ko, ondoa hiyo sumu, wingu litarudi. Ondoa hiyo sumu, kibali kitarudi. Ondoa hiyo sumu, mume atarudi nyumbani. Ondoa hiyo sumu, mvuto utakuwa nao tena kwenye ndoa yako. Ondoa hiyo sumu, wateja watarudi. Ondoa hiyo sumu, bidhaa zako zitapata thamani. Kumbuka mwaka fulani kuna mtu mmoja aliwahi kunifuata kuniomba huduma. Akaniambia, mwalimu, nimefungua biashara nauza nguo. Akanitajia na lile soko, ilikuwa ni Dar es Salaam kwenye soko fulani, ila sitolitaja. Akaniambia, mwanzoni nimeanza kwa mbwembwe sana, wateja wanamiminika kila nikifungua mzigo mpya, lakini ghafla sioni wateja. Nilipolala nikaja kuota ndoto pale napofanyia biashara ni chooni. Umeona hiyo? Wateja wamepotea ghafla, na akaja kuota ndoto pale anapofanyia biashara ni chooni. Afu akaniambia kuna mwenzangu ambaye tulipofungua hii biashara tulikuwa tunashirikiana naye, amenitamkia maneno magumu sana baada ya kuona kwamba nimekataa asichukue pasenti kubwa ya umiliki wa hii biashara. Amenitamkia maneno machafu sana. Nikamwambia hicho choo ulichokiona upo ndio maneno machafu ya huyo mwenzako. Ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu alitusaidia kuelewa. Maneno aliyotamka machafu juu yako na juu ya hiyo biashara ndiyo choo ulichokiona, na ndio maana wateja huwaoni. Kuna mteja gani anaweza akanunua nguo inanuka kinyesi? Mimi mwenyewe siwezi kununua. Au kuna mteja gani anaweza akaenda kufanya biashara chooni na kununua mzigo chooni? Mimi mwenyewe siwezi kwenda eti umefungulia biashara yako pembeni ya choo chako unauza nguo, kila mtu atakushangaa. Kwa kwenye ulimwengu wa roho upo chooni na biashara yako. Kwa maneno ya yule mtu yamekuweka chooni. Na ndivyo ambavyo kuna maneno ya watu yametuweka kwenye majeneza. Kuna mtu katamka neno kaweka maisha yako kwenye jeneza kwa hilo neno. Kuna mtu katamka neno kaweka maisha yako mochwari kwa hilo neno. Unanuka maiti na ndio maana hamna anayekutaka. Kuna mtu kakutamkia neno, kupitia hilo neno amekuweka kwenye jalala, uko kwenye dampo, ndio maana unaonekana ni uchafu. Kuna mtu katamka neno na kwa ajili ya neno lake kakuweka kwenye mkaa, na ndio maana umekuwa mweusi kwenye kila kitu chako kimefubaa. Wapendwa, neno lina kuposition. Mungu alitamka neno, huyu ni mwanangu mpenzi niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Akamposition Yesu kwa neno kwamba huyu ndio wa kusikilizwa. Neno lina uwezo wa kukuposition kwenye position nzuri, na neno pia lina uwezo wa kukuposition kwenye position mbaya. Changamoto iliyopo ni ile ile, Wengi waliotuzunguka sio wanaotutamkia maneno ya kutuposition pazuri, ni wanaotutamkia maneno ya kutuposition pabaya. Na ndio maana Mungu amenituma, Mwalimu Petro, leta hii semina, nitakutumia kuongea na hawa watu, ili kupitia semina hii mimi Mungu wa majeshi atokaye mbinguni, Alfa na Omega, nataka kuwaposition watu wangu kwenye maeneo mazuri. Oh, habari njema kwako majira haya. Kila ulipopozisheniwa pabaya, kila ulipowekwa pabaya, semina hii, ujumbe huu unakuweka pazuri, asema Bwana. Neno hili halitasimama wala halitakuwa lile lililokuweka pabaya, bali lile la Bwana linakuweka pazuri. Oh, tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Kanda rabo shaka. Bwana anataka kutuhudumia. Oh, sema amen. Karabu shakarabasiki. Angalia kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, ile sura ya pili mstari wa 17 hadi wa 18. Kuna ujumbe mzito sana pale. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 17 hadi wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 17 hadi wa 18 inasema namna hiyo. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza, naam mara ya pili, na shetani akatuzuia. Umeona Paulo anachosema kwamba walitamani sana kwenda kwenye lile eneo, lakini shetani akawazuia. Walitamani sana kwenda kwenye lile eneo, lakini shetani akawazuia. Ina maana walipanga mipango ya kwenda kwenye hilo eneo, wakaandaa bajeti ya kwenda kwenye hilo eneo, wakapanga na mavazi ya kwenda nalo kwenye hilo eneo, ila shetani akawazuia. Aliwazuiaje? Aliwazuia kwa kutamka maneno ya kupinga hiyo safari yao, akaipitisha sumu kwa wenyeji wa hilo eneo. Kwa wakajikuta tu wenyeji wa lile eneo hawasikii hamu ya kumpokea Paulo, hawasikii shauku ya kumpokea Paulo. Na ndio maana Paulo anasema tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo. Kwa ghafla kilitokea tu kitu cha uso, kitu cha kimwili cha kuwafarakanisha kwa huo muda mfupi, wakajikuta tu wamefarakana. Paulo anatamani kwenda na wale watu wana uhitaji, na huo uhitaji walio nao mwenye uwezo wa kutatua ni Paulo, ila hawasikii hamu ya kumpokea Paulo, hawasikii kibali cha kumpokea Paulo, lakini uhitaji wanao na wanajua kabisa hapa ni Paulo ndiye anayefaa, ila hawajisikii kumpokea. Kwa nini? Kwa sababu shetani amepitisha sumu. Roho Mtakatifu ananiambia muda huu, kuna watu wako hapa, kuna maeneo mlionekana nyie ndio mnaotakiwa, nyie ndio mnaofiti kuwa kwenye hayo maeneo, na hata waajiri wa hayo maeneo, na hata viongozi wa hayo maeneo, na hata wale wanaosimamia hizo taasisi walijua wazi kabisa kwamba hapa alipaswa kuwa fulani, hapa ni fulani ndiye anayetakiwa. Kila mtu anaujua huo ukweli, na we mwenyewe ni Paulo, ndani yako una uhakika kabisa kwamba ni mimi ndiyo ninayetakiwa pale, lakini ghafla amepewa mtu mwingine, wewe umeachwa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ni wewe, wanajua ni wewe, na wewe unajua ni mimi, ila kimetokea kitu tu kimefanya usipewe wewe. Kuna sumu imepitishwa ndani kwa ndani ya maneno, imeachilia uchafu, na ule uchafu umekunyima nafasi. Raka sekete rikariakata. Roho wa Mungu anasema, oh, wewe ulioko hapa leo, hiyo sumu inatolewa, hiyo sumu unatolewa. Pale ulipopaswa kuwa unaenda kuwepo, pale ulipopaswa kusimama unaenda kusimama. Mradi uliopaswa kupewa Tenda uliyopaswa kupewa, nafasi uliyopaswa kukaa, unaenda kukaa wewe, unaenda kukaa wewe. Isikuumize yule aliyepewa. Oh, yule ni Yohane Mbatizaji, ameenda tu kusafisha njia. Bwana anaenda kumng'oa kwenye hiyo nafasi, na leo Mungu anaenda kung'oa kila waliokaa kwenye nafasi zetu ambao sio za kwao. Bwana anaenda kuwang'oa, anawapeleka kwenye za kwao, na sisi tunaenda kukaa tunapostahili kukaa. Oh, rapa koriasaka, saa imefika, nayo ni sasa. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu karibu anarudi muda si mrefu. Anapaswa akirudi akukute pale ulipopaswa kuwepo, mwana wa Mungu aliye hai. Iko wapi imani ndani yenu? Atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani ndani yenu? Mwana wa Adamu aikute imani ndani yako kama ya Paulo, ya kukaa unapotakiwa kukaa. Oraposhakata. Saa imefika. Ni leo. Ni leo tunarudi kwenye nafasi zetu. Oh.